Ilikuwa ni Alhamisi mida ya saa 1, nilimkuta mwalimu amesimama kwenye mlango wa mwalimu mkuu, akaniita, akaniambia nimfuate kwake. Mimi nikawa nimerudi darasani kupeleka madaftari. Niliporudi sikumkuta pale, nikawa nimeenda kwake. Nikafika nikabisha hodi, akaniambia niingie ndani. Nikamkuta sebuleni. Alipofika akanishika mkono na kunivutia chumbani kwake. Akawa anataka kulala na mimi, ila mimi nikamkatalia. Akatoka ndani kwa hasira akanifungia mlango, akaenda shuleni kufundisha. Alirudi ilikuwa ni mida ya saa 3 asubuhi. Ndo akawa amenivua nguo zote za shule na kuniziba mdomoni. Akanibaka nikiwa period. Baada ya hapo akaniambia nivae nguo za shule niende na nisimwambie mtu yoyote. Nikimwambia mtu ataenda kunisemea kwa headmaster nifukuzwe shule. Na mimi nilitoka humo nikamfuata mwanafunzi anayehusika na dawati la jinsia, nikamwelezea, naye akaenda kwa mwalimu wetu mlezi akamwelezea. Mwalimu wetu mlezi naye akamwita mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akaniita, akaniambia nisimwambie mama. Akanipa shilingi 1000 niende nyumbani. Nilipofika nyumbani sikumkuta mama, mama ndo aliyenikuta. Mama alipofika aliniuliza unaumwa? Nikamwambia naumwa kichwa
Na kwa nini hukutaka kumwambia mama yako ukweli?
kwa sababu nilikatazwa.
Pamoja na kukatazwa, lakini kwa nini hukumwambia kwamba tu nilipo ujasiri nimwambie mama ili anisaidie?
Nilikuwa na wasiwasi pengine ningemwambia mama angeenda shule na kuleta vurugu.
Na baada sasa ya ilikuwa kwaje mpaka mama akajua?
Ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni mida ya saa 1. Niliwakuta maaskari hapo nyumbani. Nilifika nikawasalimia, wakaniita pembeni. Wakamuita mama pamoja na baba. Wakaniambia nielezee jinsi tukio lilivyokuwa. Na mimi niliwaelezea na mama ndipo alipojua.
Baada ya kujua mama alichukua hatua gani? Labda alichukua reaction, ile reaction kwamba labda alikugombeza sana au ilikuwaje?
Hapana, mama alikuwa tu na hasira lakini hakunigombeza.
Kutongoza ulishai kumwambiaje?
Aliwahi kunitongoza nikiwa form 1, lakini nilimkatalia, nikawa nimekaa kimya. Tokea hapo hakuwahi kunifuatilia tena hadi nilipofika form 3.
Nilikuwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.